Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shirikisho la CAF. Tupo kwenye kundi D na sasa hivi tunavyozungumza tuko nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ukiwa na alama 4. Anayeongoza ni Monastir ana alama 7, sisi alama 4, TP Englebert Mazembe alama 3, alafu kuna Real Bamako hapa chini ambaye yeye ana alama 2. Sasa ukipiga hesabu vizuri kwenye kundi letu, tiketi ya Young Africans kwenda hatua robo fainali ya kombe la shirikisho haihitaji ramli. Yaani sisi hatupigi ramli kwamba sasa fulani akafungwe atoke sare kule ikawaje, hapana. Sisi hesabu zetu zimenyooka kama rula kutupeleka robo fainali ya kombe la shirikisho. Na hizo hesabu kwa asilimia 90 zinategemea pointi 6 za uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yetu miwili inayofuata mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Tuna mechi mbili mfululizo Benjamin Mkapa za kimataifa zinakuja. Mechi ya kwanza ni ya marudiano dhidi ya Bamako ambao tumetoka kucheza nao weekend iliyopita, tukapata nao sare ya 1-1. Kwa tunakuja kurudiana nao wale. Na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa uko wazi. Kwa tutakwenda kutumia mchezo huu wa Bamako pale Benjamin Mkapa. Lakini pia tuna mchezo unaokuja dhidi ya Monastir. Kwa hiyo kihesabu hapo ni pointi 6 hizo. Jumlisha na hizi 4 ni 10 tayari. Umeelewa bwana eh? Kwa sisi hesabu zetu nimwambia hazihitaji ramli. Yaani hatupigi hesabu za kutaadisha zile. Uislamu kuna kutaadisha alifata be fata aba. Sisi hatuna hizo. Sisi tumenyooka. Tunachukua pointi 6 nyumbani, pointi 10. Tunafika Lubumbashi tunachukua 3 13, tunaongoza na kundi sha. Tunakaa juu pale. Tunasubiri ratiba yetu ya robo finali. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama Young African. Moja katika siri kubwa iliyotupelekea kuwachapa TP Mazembe nyumbani goli 3-1. Moja katika siri kubwa ni uwepo wenu Benjamin Mkapa. Yaani hakuna siku TP Mazembe wamekuja Tanzania wakaikuta Benjamin Mkapa ikiwa na atmosphere tofauti kama ilivyokuwa siku ile. Sisi tumetoa idadi ya watu ambao walihudhuria pale. Ni watu 42,000 ndio ambao walihudhuria pale. Hatukuficha mtu. Watu 42,000 walikuja kwenye ule mchezo. Ule uwanja unachukua watu 60,000. Lakini wale watu 42,000 vibe waliokuwa nalo ni zaidi ya watu laki mule ndani. Nimezungumza na wachezaji kina Mayele wananiambia wakati wanatoka kwenye warm up na ule wakati muda mechi inakaribia kuanza, wanaiangalia Benjamin Mkapa, wanaona vitochi vimewashwa kulia kushoto, yani vinapepea namna hii. Mashabiki wapoi mzuka wa maana. Kwa ule mzuka ule ukawapelekea tukapata magoli yetu ya mapema kabisa mawili, tukaukamata ule mchezo kwenye himaya yetu. Kwa maana yake ni kwamba kwenye huu mchezo wa Real Bamako wa nyumbani ambao tunatafuta point 3 kufikisha pointi 7, tunahitaji tena nguvu, hamasa na morali ya mashabiki wetu Benjamin Mkapa. Naogopa kusema mara mbili yake utafika 80,000 utakosa pa kuweka watu pale. Lakini safari hii Benjamin Mkapa itakiwa full house.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.